Taga. Asanti sana. Your Excellency, yangu ni mawili peke yake. Na njuge nĩ wathura kura nyingĩ mũno gũkũ. Na ũhoro wa maandamano marĩa tũrenda nĩ kwandamana tũrore ũhoro wa macani, tũrore ũhoro wa kahũa, ũhoro wa avocado, anake aitũ, Your Excellency, wapate ajira. Hiyo ndio maandamano ambayo tunataka. Nataka kuambia kwamba, Your Excellency, Murang'a tumeilinda vizuri. Hapa Murang'a Motown hakuna maandamano. Kana mko na maandamano? Nimekwenda. Ya pili, Your Excellency, nikisoma Penal Code section 40 inasema anybody who dares to overthrow a duly lawfully elected government is guilty of treason and the penalty is death. Your Excellency, wewe sio umeandika hiyo, umeikuta hapo. Hii maandamano yote inataka kukuondoa, hakuna kitu ingine. Ya mwisho, mambo ya maji. Kama wakili wako wa chama ya UDA, maji yetu hapa Murang'a tuko na water deficient despite the fact that maji yote inatoka hapa kwetu Murang'a. Kangare hakuna maji, Kigumo hakuna maji, Kandara hakuna maji. Your Excellency, shida ni moja. Historical injustice imekuja kwa sababu hii Athi Water Company ambayo inatakiwa iangalie mambo ya maji hapa, wale ambao wanateuliwa kama madirekta wanatoka pahali kwingine. Section 66 of Water Act imesema directors na machairman wa Athi Water wote watoke kitu inaitwa water basin. The water basin ni Murang'a na Kiambu. Na kuomba kwa heshima, hiyo bodi ambayo tumeletewa watu wengine kutoka Nyanza, wengine kutoka Western, wengine kutoka Eastern, ambao hata hawajui Ndakaini Dam iko wapi. Tafadhali Your Excellency, angalia, kwa sababu tuko na mpango kama serikali ya Kenya Kwanza to make sure tumejenga 100 dams within the next 5 years. Na ya mwisho, Your Excellency, Ndakaini Dam iko Gatanga constituency. Ile maji unakunywa pale State House imetoka Ndakaini. Ile maji Riggy G anakunywa pale Karen inatoka Ndakaini. Na kuomba kwa heshima kubwa, ukipanga hii mambo yote ya Athi Water, tafadhali patia vijana wa Gatanga chairman ya Athi Water. Asanti sana, Your Excellency, na karibu tena.